Kila mstari. Napendana na.
Okay, sawa. Bwana, video ambayo imetembea katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha mchezaji wa Yanga yani Pacome Zouzoua, mzee wa mabridge, akiwa sehemu fulani hivi ambapo inaonekana kwamba Pacome ana mahusiano ya kitambo sana na mwanadada huyu kutokea nchini Tanzania. Sasa unataka kumjua, ngoja nikupe uondo sasa. Nikukumbushe tu kitu kimoja, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kugusa neno ambalo limeandikwa comment kwa taarifa zaidi hapa hapa Swahili Top. Bwana Pacome Zouzoua ameweza kuonekana katika nyumba ya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Official Nai. Hapo unayemuona sijajua kama ni mdogo wa Official Nai, ni rafiki wa Official Nai, lakini Official Nai ni yule mwanadada ambaye unamuona nyuma ya hiyo video. Bana, nyuma ya hiyo video ni mwanadada ambaye anaitwa Official Nai. Tunajua kwamba Pacome ana mahusiano ya kisirisiri na mwanadada ambaye anaitwa Official Nai, lakini siku ya leo tumeweza kubaini kwamba imekuwa sasa ni kama official, ingawa Pacome alikuwa anajificha ficha, lakini kwa sasa imekuwa kama official kwa sababu tunaona kabisa Pacome hadi mida ya usiku anakuwa katika nyumba ya Official Nai. Tunajua kwamba Official Nai ni mwanadada ambaye anajishughulisha na mitindo mbalimbali, lakini pia ni mwanadada ambaye ni video vixen. Nikisema video vixen katika wale wasanii ambao wanashuti nyimbo, basi yeye ndo anakuwa mdada ambaye anapendezesha hiyo video. Kwa wanaume tunasema video king, lakini kwa wanawake tunasema video vixen. Sasa mwanadada Official Nai tunajua mahusiano yake ya kwanza mpita na watu tofauti tofauti, akiwemo mtu mkubwa kabisa, msanii wa hip hop ambaye anaitwa Moni Centrozone kutokea pale Dodoma. Lakini pia Moni Centrozone ndiye mume ambaye amemweka mjini kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii video nilitaka ni play, lakini inashindikana kwa sababu moja tu, kwa sababu ya kibali. Hatuna kibali kwa sababu hii video alikuwa anaongea huyu mwanadada huyu ambaye ni rafiki wa Official Nai alikuwa anaongea, lakini background ya mziki ilikuwa inaimba nyimbo ya Davido, ile Forever ne. Kwa hiyo mimi sijui kuimba sina, kama mnavyojua. Sasa ile nyimbo ndio ilikuwa inapiga kama background. Kwa hiyo endapo mimi nikiplay hapa, basi itakuwa nimekiuka sheria za mitandao ya kijamii. Sasa kwa sababu sijakatia kibali chochote kile. Sasa nikwambie tu hiyo video ambayo unaiona bana, huyu ni Pacome bana, ingawa alionekana, lakini mwanadada akajifanya kama anamzuia huku anacheka. Sasa tunaona kabisa Pacome mida ya usiku kabisa alikuwa anafuata nini kwa Official Nai? Ni yale yale mahusiano yao bado yanazidi kuendelea. Kikubwa zaidi, endelea kutusubscribe ili uwe mwana familia wa Swahili Top hapa, na hadi wakati mwingine, bye bye. You call me back OTKI OTK Classic Presenter. Hadi wakati mwingine, bye bye.